Tuna mgeni hapa anaitwa Lina, tutakuwa naye kwa muda usiojulikana. Nahitaji mumpe ushirikiano wenu. Alafu Nice, utaniorodhesha vitu vyote vinavyohitajika, maana siwaelewi, mnavaa kama mpo kanisani.
Kanisani sasa nataka tutembee uchi.
Mbona yeye atembee uchi, anakuja amevaa mavazi yake ya heshima hapa.
Tena nikiamua mimi natembea uchi, navaa uchi. Ngoja au nimuonyeshe, nitavaa uchi.
Asituchanganye na yeye, asituchoshe.
Nikitaka short nitavaa uchi vile ninavyotaka. Wewe ngoja, hamna, sio wewe. Labda yule pale.
Hey, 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 hey. Kimya. Alichosema madam ni sahihi kabisa. Mmeweza kumzoea madam eh? Cheki mlivyovaa. Cheki. Mpo kanisani hapa? Hivi nyie hamjui kimetuleta nini hapa? Eh? Si wote tunatafuta pesa hapa. Nani hapa ni pesa? Aya, cheki wewe ulivyovaa hivi. Masuali yako utafikiri unaenda kuhutubia sio kitu gani? Eh? Cheki, cheki. Afu msinibinulie midomo mimi. Mmenielewa? Msinibinulie midomo, mmesikia? Au kuna mtu anamdai madam? Semeni. Akija mwanaume kila mtu anapata hapa. Eh? Mnakuwa mpo serious na kazi. Shida nini? Eh? Na majeje wenu hayo, mnaenda na mwanaume hivyo kweli? Can you look at me? Hmm? Hmm? Hmm?
Nina binti yangu wa kipekee anaitwa Lina, ametekwa na dada mmoja.
ambaye ni mfanyabiashara mkubwa wa kuuza mabinti. Nitakupa milioni 20. Saidia kumtafuta binti yangu, aidha amekufa au yupo hai.
Nenda polisi.
Hii haihitaji polisi. Hii biashara yangu mimi na wewe.
My account.
Leila, unajua kuna kitu hakiko sawa hapa ndani. Kuna huyu binti amepata mimba, nadhani utakuwa unafahamu. Kinachonikera zaidi, Doreen analazimisha eti akatoe mimba. Yaani sijui tunafanyaje, maanake mtoto wetu anaweza akapoteza maisha. Ni kitu kibaya sana.
Ni binti gani huyo?
Irene.
Unajua Doreen anajikuta sana hapa. Sijui hata anajikuta nani hasa. Sikia Nice. Kesho namuondosha Irene kwenye mikono ya Madam Froza.
Eh?
Na yeyote akikuuliza mwambie ni Leila.
Uko serious unachoniambia?
Yeah. I'm very serious.
Kama ndoto, nitafurahi sana.
Na kuhusu Doreen, nampa muda mchache sana wa kuwepo hapa.
Sina hakika kama ni rahisi kuondoka kwa Doreen hapa, Madam Froza peke yake.
Mimi nitafanya hivyo. Unafahamu amechukua nafasi yangu?
Nalijua hilo.
Unajua najisikiaje?
Lazima ujisikie vibaya.
Nitamuondoa. Yaani nitahakikisha Doreen anaondoka hapa.
Nitauona mpango wako. Leila kama Leila.
Kuna binti mko naye pale kwenu anaitwa Lina.
Yule binti atawaingiza kwenye matatizo. Hii nimekwambia tu wewe, nje ya Madam Floza, yeye asijue chochote. Sasa kuna jamaa nitakuunganisha naye, naomba umpe ushirikiano huyu jamaa.
Babake Lina na Madam Floza kuna unfinished business kati yao.
That's none of your business my dear. Wewe mpe ushirikiano huyu jamaa, kuna donge nono.
Okay.
Nini kimekufanya uingie kwenye maisha haya?
Nilikuwa sina chaguo.
Wazazi wako wapo au hawapo?
Huenda wao ndio sababu ya mimi kuwepo hapa.
Anyway, tuachane na hayo. Mimi pia babangu ni tajiri sana, lakini hajawahi nitafuta na anajua wapi nilipo. Mpaka kuna muda nahisi yeye ni chanzo cha mimi kuingia kwenye mikono ya Dafroza.
Kwani huyu dada anafanya nini na wasichana wote hao?
Hapa tumepungua, maana wengine wamesafirishwa. Na kwani wewe hujui upo hapa kwa makusudi gani? Utajua mengi, lakini kifupi sisi ni viburudisho vya wanaume.
Leila, kuna mtu anahitaji ushirikiano. Nimeangalia angalia hapa, nimeona nikuchague wewe. Sema hata mimi ningeweza kuifanya hiyo kazi, ila naogopa madam atashtuka. Sitaki kurudia makosa. Kuna issue ilitokea.
Ni polisi au?
Sidhani, sio polisi.
Sikia, taifanya hiyo kazi, lakini wewe umeshindwa kufanya hiyo kazi kwa sababu ni hatari. Niambie inakuwaje? Nihatarishe maisha yangu.
Usijali kuhusu hilo, ni mtu mwenye pesa zake. Nadhani tu kuna kitu anataka kukifahamu kutoka kwetu. Usisahau kumpetipeti basi.
Sijali, hiyo limeisha, lakini hakikisha hakuna anayefahamu, especially Doreen.
Imeisha hiyo.
Nilikupeleka kule na nikakutoa kule kwa sababu nakupenda. Alafu wewe nikikuangalia ni binti mzuri. Kwanza umeridhika na rangi yako, black beauty, uko safi kabisa. Nisikilize, nataka nitengeneze siri na wewe. Endapo ukisubutu kutoa siri hii, wewe na familia yako kwisha. Alafu nimechoka, twende room tukapumzike.
Umependeza sana mrembo.
Asante.
Natamani kutangaza ndoa kwa sababu uko chini ya madam. Naitwaga Fadiga. Kuanzia leo nikitokea pale, jua nimekufuata wewe.
Kaka, hapa nipo kwa muda. Kama una room twende ukanionyeshe nikuhudumie kisha nipite. Si unajua niko chini ya madam. Nikichelewa kidogo tu nakatwa hela.
Kama ni pesa nitakuongeza. Ninachotaka tupige story na wewe mrembo.
We kaka unaongea wewe.
Okay. Tangulia ndani. Chumba namba 102. Nakuja.
Haya.
Eti kaka unaongea sana. Unaongea sana. Ngoja nikakutikitiki au nikakuhuhu. Usikasema kaka unanitikitiki, mimi nakuhuhu. Ngoja.
Lile ninalolipenda silo ninalolitenda, na lile nisilolipenda oh, ndilo najikuta natenda. Lile ninalolipenda silo ninalolitenda, oh, lile nisilolipenda oh, ndilo najikuta natenda.